Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha kwa ajili ya kujifunza. Tunapoanza mwaka 2025 tunahitaji kufanya mifungo, tunahitaji kumlingana Mungu, tunahitaji kukaa na Mungu, tunahitaji kufunga. Kwa hiyo leo ninaenda kufundisha somo linasema mambo ya kufanya kwa mtu anayefunga na kuomba. Kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifanye unapokuwa unafunga na kuomba. Sasa ujumbe wetu utatoka Mathayo 17 mstari wa 21 ambao unasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kuna baadhi ya mambo unapambana nayo huwezi kuyafanya bila kusali na kufunga. Kwa hiyo naenda kufundisha namna ya unapokuwa unafunga na kuomba au uko kwenye mifungo, kuna vitu gani unatakiwa ufanye. Sasa utangulizi moja kwa moja ni kwamba unapofunga na kuomba kuna mambo kadha wa kadha ambayo unatakiwa uyafanye, au kuna mambo kadha wa kadha unatakiwa usiyafanye kama mfungaji au kama mtumishi wa Mungu. Kuna watu maombi yao hayajibiwi hata kama unafunga miaka mingi haupati majibu, kwa sababu kuna vitu wewe unavifanya ambavyo ni miko, hutakiwi kuvifanya unapokuwa unafunga. Sasa unapofunga ni jambo la kiroho na si la kimwili, kwani unatiisha mwili wako na kufanya yale yasiyowezekana kupitia ulimwengu wa roho yawezekane. Kufunga maana yake ni kama transaction, yani ni kama mbadilishano kati ya mwanadamu na ulimwengu wa roho. Kwa hiyo lengo halisi ni kumlingana Mungu. Unatengeneza yani kuna vitu unaviondoa kwenye mwili wako wa nyama unavileta kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unautiisha mwili wako, unatakiwa ukae katika ulimwengu wa roho ili vile vitu viweze kuchukuliwa, kwa sababu vitu vingi vinachukuliwa kwenye ulimwengu wa roho ndivyo vinatokea kwenye ulimwengu wa nyama. Maisha unayoishi leo ni ulimwengu wako wa roho ambao umeutengeneza kwa miaka kadhaa. So kinachohitajika, unahitaji kujua ninachokifanya, ninafanya transaction ya kwenye ulimwengu wa nyama, wa ulimwengu wa roho kwenda kwenye ulimwengu wa nyama. Yaani unachukua vitu ambavyo kibinadamu mtu hawezi kuviona, wewe unavifanyia kazi leo, hata kama ni vya miaka 10 ijayo, unapambana navyo leo kuvichukua. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna ndoto kuna watu wanaota ndoto. Kuna mtu ameota ndoto kang'atwa na nyoka, akiamka asubuhi kweli mguu umevimba, mguu unakatwa. Kwa nini? Adui huwa anaingiza vitu kwenye ulimwengu wa roho, ndipo vinatokea kwenye ulimwengu wa nyama. Sasa ili uvichukue hivyo vitu au vimiliki, vinahitaji kuingia kwenye mfungo, kuutiisha mwili, ili kile cha kwenye roho au roho wa mwanadamu aweze kulingana na roho wa Mungu, afanye kazi, achukue vile vitu ambavyo ni vya kwako na viweze kutokea kwenye ulimwengu wa nyama. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mambo ya kufanya wakati wa kufunga na kuomba. Kuna vitu vya kufanya wakati wa kufunga na kuomba. Hii ni kama kanuni. Watu wengi hawapokei matokeo sahihi ni kwa sababu hawamlingani Mungu, hawafanyi vitu ambavyo vinatakiwa kuvifanya kwenye wanapokuwa wanafunga, hawatumii kanuni. Sasa kitu cha kwanza, mambo ya kufanya wakati wa kufunga na kuomba, kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya ni hiki kifuatacho: usijivike mavazi machafu. Wengi wanapofunga na kuomba wanajivika mavazi machafu. Mfungo wa namna hiyo unakusaidia kuangusha uchafu wa kiroho na kimwili. Ninaposema mavazi machafu, ninamaanisha muda wa kufunga unatakiwa uwe msafi, simaanishi kuoga. Unaweza ukajua kwamba huyu jamaa anaongea kuoga. Mimi siongelei kuoga, ninaongelea usafi katika mwili na roho na nafsi yako. Sasa mfano unafunga alafu unatukana matusi, hilo ni vazi chafu. Unafunga unafanya uzinzi, hilo ni vazi chafu. Unafunga alafu masaa 24 huko TikTok unaangalia watu wanatweka, bado haikusaidii chochote, unakuwa hujafanya kile ambacho Mungu anahitaji kukifanya. Ukisoma Zekaria 3:3 inasema basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Mavazi machafu ni vitu ambavyo ni vichafu vya ovyo. Mfano, usipokula siku nzima masaa 24, mwili unafanya kazi ya kuua angalau seli moja ya kansa. Sasa mfano halisi, angalia wazee ambao wameokoka, alafu fananisha huyo mzee aliyeokoka ana miaka 80 na baba yako mwenye miaka 50, 60 anaishi kijijini ambaye hajaokoka afungi. Hawa wazee ambao wameokoka wanaishi miaka mingi kwa sababu unapofunga unatengeneza mwili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma Wakolosai 3:5 inasema, basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndio ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jivue mavazi machafu. Kuna mtu, kuna dini fulani wakiwa wanafunga hao jamaa, kuna matukio kabisa unaona yamepungua, ila wakifungua utashangaa mara unawakuta wako vichochoroni wanafanya uzinzi, yaani mambo ya ajabu ajabu. Ina maana kuna baadhi ya vitu wao wakiwa wanafunga stili wanaviwaza. Sasa hilo ni vazi chafu, hutakiwi kufanya hivyo vitu huku unafunga. Ina maana unachokifunga hakina maana na Mungu hawezi kukujibu. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu cha pili ni kitu gani unatakiwa ufanye unapofunga? Kitu cha pili, unapofunga usile sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanakula zaidi ya kipindi wasiofunga. Ukisoma Luka 21:34 inasema hivi, basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Unapofunga lengo ni kuutiisha mwili. Sasa haina maana wewe umefunga alafu wewe huyo huyo unapofungua labda jioni ile unapo breakfast, Bwana Yesu asifiwe, mara umeingia kwenye tambi, mara maandazi, sijui kalmati, sijui sambusa, sijui majuisi ya tende, sijui mahalua, mamiogo, matambi, mayai, mtu mmoja. Kuna kitu kinaitwa kwenye biology kinaitwa flatulence. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu anakula mpaka anacheua. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kuna ruminant animals ambao wana four chambered stomach. Sasa hawa ndo wanafanyaje ile regurgitation, yani wanabeua, yani wanatoa chakula wanakibeua, wanakitafuna. Wewe binadamu huwezi kufanya hivyo kwa sababu wewe ni monogastric, una tumbo moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ni ulafi, hutakiwi kuwa mlafi ukiwa umefunga. Kula kidogo tu, yani kidogo, eh? Sasa umefunga unafidia. Kuna mtu anakula share tatu, anakula chakula cha asubuhi, anakula cha mchana, anakula cha jioni, anakandamiza na matunda, alafu ananyanyua na Pepsi baridi. Alafu unasema umefunga. Wewe hujafunga. Bwana Yesu asifiwe. Kufunga maana yake kuutisha mwili. Kitu cha tatu, vaa vizuri na uwe na muonekano wa kawaida. Unapofunga vaa vizuri na uwe na muonekano wa kawaida. Sio kwa sababu umefunga basi unaonekana mchafu mchafu, eh? Kibiolojia tunaita cheilosis. Kuna utando fulani anatanda humu kwenye mdomo, kisa una njaa basi, yani umejilegeza, yani mtoto wa kike upo, yani unaona, yani unatamani kila mtu akuonee huruma. Ukiamua kumlingana na Mungu, achana na mambo ya kuonea huruma. Amua kumlingana na Mungu, funga. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na muonekano mzuri. Ukisoma Mathayo 6:16 inasema hivi, tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bwana Yesu asifiwe. Umefunga wewe, sisi haituhusu. Kwa nini utushirikishe sisi? Eh? Bana fulani utafanya kazi hii. Ah, mimi msinisumbue, nimefunga. Si umeajiriwa? Kama umeamua kufunga, Mungu ni wa kwako, usikere watu. Hayo ndo mambo unatakiwa kufanya, usikere watu. Ukikera watu, hata hiyo ibada yenyewe unaiharibu, inakuwa haina maana. Kitu cha nne, unapofunga, kutiisha wakuu wa anga na watesi wako.
Unavyofunga make sure unatiisha wakuu wa anga na watesi wako. Ukisoma Matendo ya Mitume 23:13 inasema hivi, na hao walioapiana hivyo walipata zaidi ya watu 40. Nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee wakasema, tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu hata tumuue Paulo. Basi sasa ninyi pamoja na wazee wa baraza mwambieni jemedari amlete chini kwenu, kana kwamba mnataka kujua habari zake vizuri zaidi, na sisi tutayari kumuua kabla hajakaribia. Mjomba wake Paulo akasikia habari za kuotea kwao, akaenda akaingia ndani ya ngome akampasha Paulo nini habari. Bwana Yesu asifiwe. Unapoomba make sure kabla hujaanza kuomba umeandaa mfungo wa mwezi au siku 21 au siku 3 ngapi. Anza kuombea anga, anza kutiisha watesi wako. Bwana Yesu asifiwe. Unapowatiisha watesi wako, kuna habari unaweza ukazipata. Mimi kuna maombi mengine sifanyi. Yaani nikilala nikiandika ombi asubuhi napata majibu kwenye ndoto. Siombi. Ninachokifanya huwa naomba kwa kuna peni Mungu amenipa, naomba naandika kwa hizo peni na kwa nimemaliza, alafu mimi natengeneza ombi lingine. Kwa sababu Mungu ameshanijibu, ina maana mimi ile ombi namshukuru. Sihitaji mimi kuanza kumlilia Mungu. Ndicho ambacho mjomba wake Paulo alikuja kumshtua, kwa sababu Paulo alikuwa ni mtu wa kumlingana Mungu. Kwa hiyo unapomlingana Mungu unatiisha wakuu wa anga, unatiisha watesi. Kuna watu majibu yenu wameyapokea kwa sababu mnaomba bila kujipanga. Mnanyanyuka tu, hey, Mungu, na kuanza kunena kwa lugha raba baba baba. Yaani kuna vitu, kuna principle. Bwana Yesu asifiwe. Namba tano, unapokuwa umefunga, pesa uliyokuwa ukitumia kula muda wa kufunga, toa kwa wahitaji. Hapo ndo pagumu kwa Wakristo. Pesa uliyokuwa unaitumia kipindi unafunga, toa kwa wahitaji. Haleluya. Ukisoma Isaya 58 mstari wa 6, Isaya 58:6 inasema hivi: Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Sasa nini anachokiongea kwenye hili andiko? Hii Isaya 58 mstari wa 6. Kitu cha kwanza, toa kwa wahitaji kama vile yatima na wajane. Hiyo pesa uliokuwa unatakiwa ule mwezi mzima, siku 21, siku 3, toa kwa wahitaji. Haleluya. Kitu cha pili, jenga ufalme wa Mungu. Mfano, toa kwa ajili ya ujenzi, uinjilisti na kadhalika. Kuna watu wanahitaji maiki, kuna watu wanahitaji simu, watolee, toa. Ukimpa mtu 20,000, 30,000, 40,000, 50,000, laki, 200,000, hiyo hela itazaa kwa sababu umemlingana Mungu. Sasa kuna watu wanasevu hela eti anafunga ili asevu hela kwamba nimefunga sana mwaka huu nimesevu milioni 1. Hicho sio kikoba. Unapofunga ufanyi kikoba. Unapofunga unamlingana Mungu. Kwa hiyo toa kwa wahitaji. Kitu cha tatu, ombea wengine wenye uhitaji. Mfano, ombea taifa, ombea wagonjwa walio kwenye kazi maalum zisizowapa ruhusa kuomba au kusali. Mfano wanajeshi. Kuna wanajeshi sasa hivi tunavyoongea wako mpakani wanalinda amani ya nchi. Alafu wewe unaomba hauombei. Ombea hao watu. Kuna watu hawana uwezo wa kuomba, wako mahospitalini wanaumwa kansa. Ombea hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hicho ndio kitu ambacho nimeona nikufundisha leo unavyosali. Naenda kumalizia hitimisho. Unavyoomba au unavyofunga na kuomba, kuna vitu vya msingi sana unatakiwa vifanye kazi, ikiwa ni pamoja na kukaa kwenye utakatifu, dhambi. Kuna watu wanafunga asubuhi au wanafunga huku wanachati na mpenzi, wanakubaliana tukifungua basi tutaonana, tukifungua basi tutafanya. Mfungo wako wewe ni zero. Yaani mfungo wako ni hakuna, yaani unapotea. Tena unatengeneza Mungu akupige. Bwana Yesu asifiwe. Unapofunga jitahidi kukaa kwenye kumlingana Mungu, kaa kwenye utakatifu, acha dhambi. Lakini unapofunga jitahidi kaa kwenye usafi. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni binti, mabinti mnajijua kibiolojia mna shida gani? Sasa sio kwa sababu umefunga basi wewe yani hata kama ni mume wako basi humo ndani anakuchukia. Hapana. Kama ni wafanyakazi wenzako yaani mpaka wanaambizana.
Umeona? Hebu mwangalie huyu anapita. Huyu dada hapana. Yaani mpaka mabosi wanakuogopa, kisa tu haujisafishi, kisa hauogi, kisa yaani umeamua kuonesha watu kwamba yani wokovu wako au hicho ulicho nacho ndani au hicho unachokifanya ni kero kwa watu. Ndio maana watu wengine wanachukia walokole, watu wengine wanachukia watu waliookoka. Kwa nini? Kuna principle. Ukiokoka hahitaji ujioneshe kwamba wewe ni mtu sijui. Jitahidi, kaa kwenye, yani kuwa smart. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa smart, vaa vizuri, jistiri, paka mafuta yako mazuri. Sio kila mtu mpaka ajue huyu ana njaa leo, huyu, yani umelegea. No. Mungu akubariki sana, na huo ndo mwisho wa somo letu. This is Apostle Michael. Ciao.